Miezi miwili unasikia ameachika.
Mwanamke anasema kwamba bila kununulia nguo mimi hakiivi ndani.
Tujaribu kwanza, baadaye tutafunga ndoa.
Mnaonjana kwanza kama mnapimana.
Kijana siku mbili hana uwezo.
Hiyo nguvu ya kiume itatoka wapi?
Mtazamaji wa Site TV, leo tuko katika mtaa maarufu ambako wazee wengi hupenda kuja kupumzika na kubadilishana mawazo mawili matatu. Mtaa huu ni mtaa wa Inkosikazi, ni kijiwe cha kahawa ambako leo tutakuja kupiga stori na wazee wetu kujua ni kwa namna gani wao waliweza kusurvive kwenye maisha ya ndoa na kudumu kwa muda mrefu, na kwa nini sisi kama vijana siku hizi tukiingia kwenye ndoa ni miaka miwili mitatu ndoa zetu zimevunjika. Na tayari kama unavyoniona niko na wazee wangu hapa ambao tutapiga nao story na watatueleza ni kwa nini wao waliweza kusurvive kwa muda mrefu kwenye ndoa zao na sisi tunakwenda kuanguka ndani ya miaka miwili mitatu baada tu ya kuingia kwenye ndoa. Karibu mzee.
Mimi naitwa Ayubu Chachali Rubafu. Zamani wakati sisi tunaoa, mtu ulikuwa unaenda kwa mtu anayemfahamu mtoto wa kike, kwao pakoje, wana maadili gani, ni wavivu au wana tabia mbovu. Yule mwenyeji anakufahamisha maisha ya pale palivyo, mpaka nyinyi mnachumbiana, mnakubaliana, unatoa mahali, inafikia hatua ya ndoa kufungwa.
Mzee, karibu.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Khalifa Musa Fumbo. La msingi kwanza kabisa, vijana wa sasa hivi hata kama atakwenda achumbie kwa mtu, anapotoa kishika uchumba tu tayari ni kama amemuozesha. Wanaanza kufanya uasharati. Kwa maana hiyo wanakwenda kuoana wameshazoea, tofauti na zamani ulikuwa humuoni mke.
Zamani wakati sisi tunaoa, umeoa, unaoa, unakaa kwa mzazi wako ingalau hata mwaka mmoja, umepewa maeneo ya kuishi pale pale nyumbani kwenu. Anakuja kukuachia uende sehemu kando, baada ya kuwa umekwisha kuwa na jua na wewe umeivisha vyakula vyako, jinsi ya kuishi na mke unajua. Sasa hivi mtu anakimbia nyumbani kwao, sasa msiwezi kukaa kwa wazazi, anaona kama ananyimwa uhuru.
Mimi kwa majina naitwa Njiku Ramadhani. Sababu ninayoiona mimi ya vijana wengi ndoa zao kuachika au kutodumu kwa muda wa maisha yao, zipo sababu nyingi. Sababu ya kwanza ni hiyo ya kwanza, mila na desturi zimeshaachwa. Zilikuwa na ulinganifu wa kuangalia tabia upande mmoja kwenda upande wa pili. Je, wale watu wana tabia namna gani? Waadilifu, wachoyo, wezi, wawanga, wana maradhi ya kudumu au namna gani? Hayo hayaangaliwi.
Sasa washangaa siku hizi mtu anaoa kwa mbwembwe nyingi, magari mengi, miezi miwili unasikia ameachika. Huoni kama ni matatizo? Pia utandawazi umezidi ameni. Hata hao wazungu wenyewe wanasema ni utandawazi, wana mipaka yao.
Vijana wamekuwa wakiangalia mambo mengi, hulka, anaona kwamba nimeolewa na huyu, mbona sikipati kile, kwa mujibu wa huo utandawazi kadri anavyouona. Kwa hiyo unakuta kwamba hana uvumilivu, hana maadili ya kuona hatujapata, tutakipata kwa kadri ya Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Anaona ninachelewa, bora nivunje ndoa, nimhamie upande mwingine, labda nikiolewa kule yawezekana maisha yangu yakawa ni mazuri.
Leo hii sikukuu inaingia, mwanamke anasema kwamba bila kununua nguo mimi hakiivi ndani. Mwanaume usiponunua ile nguo, hata ukimgusa kidogo tu anakimbilia polisi, kwa nimepigwa. Polisi tayari anamkamata, anakuja kukamata yule mwanaume, anaweka ndani mpaka anapigwa. Kwa hata hili linasababisha wanawake nao kutoa kujenga nyumba zao, kwa sababu ana kitu ambacho kinampa kiburi huku.
Leo vijana wengi wako disco, vijana wengi wanashinda kwenye mipira, anarudi saa 5, anarudi saa 6, ni kuja kuingia na kulala. Lini atakutana na mzazi wake amwelekeze? Na bado huyo huyo kijana pengine hata kwa yule mzazi ambaye anazingatia kwamba nahitaji nimpe mwanangu maadili, Yule yule kijana anaona na kama anapotezewa muda kabisa na mzazi wake.
Lakini leo hii mtu anamkuta yuko hapa barabarani, unaongea na bado mimi nakutaka nikuoe, niko tayari. Usiku na buruza anapeleka kwake, tayari fulani amekuwa ameoa. Mzazi humjui, mama humjui, nani humjui, mmeishi siku mbili tatu, mmeachana. Maana yake kama mfanyeje, mnaonjana kwanza, kama mnapimana. Ndio maana uoaji sasa hivi haupo.
Jambo lingine ninaliona lishe. Lishe nayo ni sehemu ya kisababisho cha vijana wengi ndoa zao kuvunjika. Vijana sasa hivi hawana lishe zile walizokuwa naelekezwa za desturi za mila zao. Wanakula malaji ambayo sio ya sahihi, yangine yanawasababishia hata upungufu wa nguvu. Kijana siku mbili hana uwezo ndani ya ndoa yake, unakuta tayari huyo kijana na mke wake kunakuwa na mgogoro na hatimaye zile ndoa kuachika.
Kuhusu vyakula unakuta kijana ana mke, chakula chake ni chipsi, yale mafuta mafuta anakwenda kujaza kwenye mirija, hiyo nguvu ya kiume itatoka wapi? Kwa hata hili vile vile linasababisha mwanaume kukosa zile nguvu. Ndio maana leo hii wanaume wengi, watoto wa kiume, unakuta wanasema kwamba viuno, wengi unakuta ni viuno, wanauma viuno, nini, vile vyakula ambavyo anakula ambavyo tayari havistahimili. Zamani watu tulikuwa tumefika hapa tulikuwa tunakula vile vyakula vya asili. Vyakula vya nini? Vya asili zote tulivyokuwa tunakula, ndio maana mpaka leo tumedumu na wake zetu wamoja mpaka mwisho, mpaka leo ndio tunao.
Zamani hukufunga ndoa ya serikali, ya nani ya serikali au ya dini, ilikuwa ni ya wazazi.
Wakati fulani wa Mwalimu Nyerere alipiga vita suruali mpaka wakawa wanaingiza chupa huku mwanamke inapasuliwa na kwenda uchi.
Kama nchi tuwe na maadili ya Kiafrika. Tumekuwa na maadili ya uigaji wa desturi za kigeni, na hizo ndizo zinazosababisha vijana wengi pengine sasa wafike mahala wagote, kwa sababu sio desturi au mila tulizokuwa tumezizoea sisi kuwa nazo, ndizo sababu kubwa inayosababisha vijana wengi ndoa zao kuachika.
Vijana wenzangu, mtakuwa mmepata na mnajua nini cha kufanya. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, namaanisha Twitter, Instagram na Facebook pamoja na YouTube kwa kuandika Site TV TZ bila kuacha nafasi. Huko utapata habari zetu zilizopo na zinazotokea. Asante.